Za sahi ndio tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo ambapo tumetembelewa na wageni wetu. Tunawakaribisha sana wageni mliofika, karibuni sana katika chuo cha Lindalva Justo hapa Masanga. Chuo chetu ni chuo kiko chini ya shirika la Mabinti wa Upendo wa Mtakatifu Vincent wa Paulo. Ni chuo cha ufundi, kina fani mbalimbali, kuna mechanics, kuna sewing, kuna electrical, kuna ususi na kozi fupi, fupi za udereva, kuna kompyuta na tunapokea watoto sana sana. Chuo chetu kilianzishwa kusaidia watoto ambao wanaishi mazingira magumu, wale ambao wanaishi vijijini huku hawajui. Sasa tulianzisha hiki chuo kwa ajili ya kuwasapoti, lakini pia tuzuii mtu ambaye anapenda kuja kusoma kutoka sehemu nyingine. Tukiangalia hapa tuna wanafunzi 52. Nimekabidhiwa na shirika la Mabinti wa Upendo kusimamia chuo cha Lindalva Justo.
Kwa majina naitwa Sara Emmanuel Lohelo, ni afisa ustawi wa jamii kutoka halmashauri ya wilaya ya Tarime. Tuko mbele yenu hapa kwa ajili ya kuwatembelea na kuwapa kicheko kwenye kipindi hichi cha Kwaresma. Niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Tarime kumwakilisha, yeye hajafika, lakini pia mkuu wetu wa wilaya ya Tarime Mheshimiwa DC Gowelo, lakini tulipo sisi viongozi wake, lakini pia mama yupo. Kwa hiyo Mama Samia naye yuko hapa kwa niaba ya sisi ambao tumekuja hapa. Kwa hiyo sisi leo hatuna mengi. Sisi leo tumefanikishwa kufika hapa na mdau wetu wa maendeleo. Tuna mdau wa maendeleo anaitwa Simion Kilesi, ndo ametufanikisha leo sisi kufika hapa Masanga kwa ajili ya kuwapa kicheko nyinyi. Kwa hiyo tumefika na vitu vichache ambavyo tumevileta kwenu kuhakikisha kwamba kipindi hichi cha Kwaresma na mfungo wa Ramadhani tuhakikishe kwamba wale wengine wanachokipata huko na sisi tuliopo hapa kituoni Masanga tunapata na tunaona kabisa kwamba hakuna kitu tulichopungukiwa. Sawa jamani? Kwa hiyo kuna vitu vichache ambavyo tumewaletea kuhakikisha kwamba na nyinyi tunakuwa sawa pamoja na sisi watu ambao tuko nje huko, sawa? Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache, naomba nimkaribishe katibu binafsi wa ndugu Simion Kilesi ili aweze kutambulisha watu ambao tumeambatana nao.
Sister Sabina wa Daughters of Charity of St. Vincent de Paulo kwa makaribisho mazuri tuliyoyapata. Niwashukuru masista kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuwalea watoto hawa kwa upendo mkubwa, kwa sababu nyuso zao za furaha zinamaanisha kwamba wako kwenye kituo sahihi, sehemu sahihi kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Mimi ni katibu binafsi wa mwenyekiti mstaafu wa halmashauri ya Tarime DC ndugu Simion Kilesi Samuel, ambaye leo ametutuma kuja kumwakilisha hapa kuleta zawadi kidogo kwa ajili ya watoto, ikiwa ni sadaka kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresima. Kabla hatujafikia maamuzi ya kuja hapa, tunamshukuru mkuu wetu wa wilaya, alitupa ushirikiano na anakitambua kituo hiki umuhimu wake na anakipenda kweli kweli. Mheshimiwa Mwita Waitara, mbunge wetu ambaye ni mwakilishi wetu, ambaye changamoto zilizotajwa na Sister Sabina tutazifikisha kwake kama salamu kwamba kituo kina changamoto ya computers kadhaa, mashine za ushonaji na gari kwa ajili ya kujifunzia, kwa sababu kituo hiki kinatengeneza ajira kwa ajili ya vijana wetu.
Mafundi umeme wanapatikana hapa, ushonaji pamoja na ususi. Tunashukuru sana masista kwa kazi nzuri mnayoifanya, lakini najua Mheshimiwa Mwita Waitara ni mtu wa vitendo. Tukishafikisha salamu hizi kwake, kwa vyovyote vile kuna kitu atakifanya na mazingira hayatabaki kama tutakavyokuwa tumeyaacha kwa sasa.
Tuko hapa kwa lengo moja la kumwakilisha ndugu yetu Simeon Kilesi Samuel, mdau maendeleo wa jimbo la Tarime Vijijini, lakini pia nje ya mkoa wa Mara na ndani ya nchi, akilenga kuwaunga mkono viongozi wa nchi ikiwemo Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa level zote, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Tarime pamoja na afisa huyu dada tuliyeambatana naye kuja hapa. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Binafsi tumekuja hapa na vitu vichache kwa kipindi hichi, ameona ni vema akashiriki na nyie kwa hichi kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa lazima kwa watoto wa design hii ambao mnaishi kwa mazingira ya aina hii, kula na nyie kwa kidogo kidogo alichonacho. Binafsi alipenda ashiriki na nyie, ila yuko mbali. Sisi tumekuwa sehemu ya wakilishi wake. Mjisikie vizuri, na kuna siku nadhani anaweza akafika na yeye hapa mkamuona. Sawa? Ndio. Kwa hiyo sisi tumekuja na mchele, tumekuja na sukari, tumekuja na ngano, sabuni na maharage. Tumekuja na hizi taulo kwa ajili ya mabinti zetu kwa ajili ya kujistiri. Si unajua? Kwa hiyo tumeona tuje kwa kipindi hichi tuwe na nyie, na nyie mjisikie vizuri wakati na sisi tunasherehekea huko sikukuu, na nyie muwe sehemu ya kujisikia faraja, si ndio? Kwa kweli tunaomba sana, endapo kuna mtu mwingine anaweza akawiwa kwa jambo kama hili, awafikie na nyie kama alivyojifikiria Mheshimiwa K akawafikia, na mwingine akijitokeza itapendeza zaidi na zaidi na zaidi, si ndio?
Ni mwakilishi wa mdau wetu wa maendeleo ambaye ni Simeon Kilesi, alikuwa diwani mstaafu wa kata ya Nyakonga, lakini pia ni mwenyekiti wa halmashauri mstaafu wa Tarime DC. Wakati nakuja huku kaniambia wamekaa pamoja na Mheshimiwa mbunge Tara, pamoja na Mheshimiwa DC Uole, pamoja na mkuu wetu wa mkoa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia, akasema kwamba ni vizuri wakati huo wanasherekea kule siku ya sikukuu kwa Kwaresima, lakini na nyie siku hiyo msherekee hapa, angalau na nyie mjisikie vizuri kwamba mko Tanzania. Kipekee anatambua kwamba mko hapa, na bahati nzuri vijana ambao nimeona hapa wamechukuliwa jimbo zima, mko hapa mnasoma. Kwa hiyo tunawashukuru sana, muendelee na masomo vizuri, lakini pia na yeye amesema yuko pamoja na nyie kwa kile kidogo ambayo wameniagiza tuwaletee hapa, basi mkipokee na Mungu awatangulize.
Yesu Kristo. Bwana ni mwema wakati wote. Asalamu alaikum. Mambo? Mko poa? Mmefurahi? Mmemwona sister? Anawalea vizuri? Mmewaona walimu? Mnawaheshimu? Kabisa? Haturuki ukuta? Niona nichomekee kidogo kwa sababu unajua walipo vijana mambo yanakuwa ya moto. Wakati mwingine anaweza kuwa wao walimu na sister wanapata kazi ngumu. Mimi najua wapo hawakosi wa kurukaruka, ila tuache, si ndio? Au vipi? Hawapo? Basi kama hawapo tujipigie makofi. Lakini kama wapo, nimegusa kwenye kamshono kidogo, mtanisamee eti wanafunzi. Basi itoshe kusema, ndugu viongozi wa shule, sister, ndugu walimu, ndugu wanafunzi, kwa kweli tumefurahi kwa mapokeo yenu, na kimsingi tumekuja hapa kwa ajili ya mdau wetu wa maendeleo ya kijamii Kuangalia ni namna gani katika mwezi huu wa Ramadhani na Kwaresima jinsi vijana hawa au wanafunzi hawa nao wapate chochote. Lakini kubwa zaidi, kutoa ni moyo. Yaani unaweza ukawa na vitu lakini usiwe na moyo wa kufanya nini? Hilo sister liko hivyo. Kwa mtu anapoamua kutoa sehemu ya kitu chake kwa ajili ya jamii, Mungu ataendelea kumbariki. Na mimi niwaombe mdau yoyote wa maendeleo akiwiwa kutoa katika kituo hiki aje kutoa. Mmesikia sister ametuambia asilimia kubwa, yani 98% chuo ndio kinalipa ada ya hao wanafunzi. Kwa wana mazingira ambayo kwa kweli kinastahili pongezi na wanastahili kusaidiwa. Sisi kama wadau wa maendeleo tutasema, mimi ni katibu wa siasa na uenezi Chama cha Mapinduzi wilaya Tarime. Kwa mimi nitashiriki kusema na nitashiriki kutafuta wadau ili waweze kutusaidia katika mahitaji ya mapungufu tulionayo. Lakini ndugu Simeon Kilesi Samuel ni diwani mstaafu, ni mwenyekiti mstaafu wa halmashauri ya Tarime DC. Ni mtu ambaye amewiwa kuwa pamoja na nyie na kushiriki matukio haya. Kwa sisi tunamshukuru kwa sehemu aliyogusa na kutoa sehemu ya fedha yake. Ingekuwa ni mtu mwingine, si angesema apeleke nyumbani kwake na familia yake au apeleke kwenye ukoo, lakini ameona sehemu hii ni sehemu muhimu sana. Mungu aendelee kumbariki. Lakini mnajua tunaye mbunge jembe na mnamuita nani? Chifu. Chifu Mwita Mwikwabe. Kwa kweli ni mbunge ambaye anathubutu katika maendeleo ya jamii. Na toka amekuwa mbunge, wengi hapa mmeona mambo aliyoyafanya. Na niwaambie, mwenzangu kasema hapa, sitachelea kumwambia, nitamuomba hata kama ni cherehani mbili, yuko tayari na atatuletea. Na ni mbunge ambaye asiyerudi nyuma, ni mbunge ambaye akisimama analia kwa ajili ya Tarime vijijini. Kwa hiyo nitampelekea hii taarifa. Wakati inakuja hapa tumemwambia na wakatuambia tuwasalimie. Kwa kweli mbunge wenu anawasalimia sana. Lakini wakati tunakuja hapa, mkuu wetu wa wilaya Meja Edward Gowele ametuambia nenda muwasalimie watu wa Masanga, wanafunzi na staff yote. Meja Gowele anawasalimia mkuu wenu wa wilaya, na mmeona toka awepo hapa mafanikio tunayoyapata ni yapi. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea Gowele. Lakini nataka niwaambie, Daktari Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halali yule mama. Anakesha akifikiria ni namna gani ya kuitoa Tanzania sehemu ilipo na kusogea mbele. Anastahili pongezi ya hali ya juu. Na nyie wenyewe ni mashahidi. Kuna miradi mingi ambayo mama huyu ameifanya ya kimkakati. Lakini kwa kuwa sisi tupo hapa kwa ajili ya kumsemea na yeye, na taarifa hii ataiona kwenye vyombo, na nina imani atakapoiona, Daktari Samia ni mama mnyenyekevu, ni mama anayejali, nafikiri atafanya jambo. Mimi kama katibu mwenezi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, naomba mama atakapoona hii taarifa na viongozi wengine waje tushirikiane kufanya jambo katika kituo hiki. Ni vituo vichache vinavyoweza kutoa fedha kwa ajili ya kusomesha watoto bure, lakini pia na kuwapa mtaji wanapotoka hapa. Katika maelezo ya sister nimesikia kwamba wengine wametoka hapa wamepewa cherehani, wameenda kuanzisha maisha. Tunafanya hivyo kwa sababu ya kupunguza uhalifu. Na nataka niwaambie, Tanzania itajengwa na sisi wenyewe wa Tanzania, sio mtu mwingine. Na ndio maana mkijaribu kuangalia viongozi wetu wa kitaifa wanazunguka na wanakesha kuhakikisha amani na kuwepo. Amani ikikosa, hata hapa hatutakaa, wala hapa mtasoma. Nasema uongo? Tumuombee sana Rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa majukumu makubwa alionayo ya kuongoza nchi. Na taarifa hii mimi na imani na vyombo vya habari ataipata mara tu baada ya muda sio mrefu na atafanya jambo. Mwisho, ndugu zangu, tunaye mkurugenzi wetu ndugu Solomon Shati. Angesema tusije hapa na angeacha kutupatia mtu wake, inawezekana tusingekuja. Nenda na wewe umwambie tunampongeza na tunamshukuru sana kwa moyo alionao. Lakini pia utuombee tu, mkurugenzi ana uwanda mpana. Tusaidie tu, mmesikia maneno mambo yaliyosemwa hapa. Tukipata hata welding mashine mbili kwa kupitia yeye, tukipata vereani kadhaa, sitakuwa tumesaidiwa. Kwa hiyo mwambie tunamfikishia ombi letu, lakini mwambie tunamshukuru sana. Kwa hiyo ndugu zangu, sipendi niwachoshe na maneno mengi, lakini mdau huyu wa maendeleo aliyotoa hivi vitu, ndugu Simeon Kilesi Samuel, mumuombee sana kwa Mungu aendelee kuwa na moyo huo huo wa kufanya nini? Lakini wakati mnamuombea yeye, mumuombee na mbunge wetu sana kwa kazi ngumu anayoifanya. Najua kuwakilisha watu ni kazi ngumu, si mnajua? Lakini yote kwa yote wanawasalimia sana na ninawashukuru sana. Na mimi sasa, sister, naomba tu mnifungulie milango ya kuwa naingia hapa. Mimi nitakamata mdau yoyote nitakayempata, hata akiwa na 100,000 nitamwambia twende pale, kuna watoto wana mahitaji. Kwa hiyo tutawaleta. Lakini mwisho kabisa, sister, nikuombe muandae hata harambee, mumuombe kuwa mgeni rasmi ndugu Simeon Kilesi Samuel aje na watu wake, tufanye harambee hapa, tutapata gari ya mafunzo. Ni ngumu nikiwaambia kwamba kwa yeye mwenyewe aifanye, anaweza akafanya, lakini ni mtu ana watu. Unajua wadau wa maendeleo ni wengi. Kwa hiyo mimi nikuombe mje mumwandikie tu barua ya kuwaendeshea harambee, muonane naye, awapangie, mualike watu na yeye alike wa kwake. Hivi kweli akija hapa, tukija na watu 100 tunakosa gari hapa kweli ya mafunzo? Sisi kwa inatusaidia. Kwa hiyo mimi itoshe kusema sister, nawashukuru sana. Jamani, niwaombe vitu hivi tuvitumie vizuri, na kwa kweli Mwenyezi Mungu anayetutunuku uhai tumshukuru kwa jambo lolote lile linalofanyika katika kituo hiki. Asanteni sana.